Unaona pale kwa huko, jikaze sana, usikuwe na fanziana vitu vya mbaya benye wewe aupendi watu wakufanzie. Unasikia? Hii ndio sujet na kia nao. Kila kitu yote kibaya kia upenzi wewe watu wakufanzie, kufanzia kile kitu kibaya kinakuluma kuru, wewe usikifanziana. Unasikia? Mbele ufanye action, ufanye reaction. Ukiangalia hiki kitu kinatafuta fanzio mtu, kama ni kia mubaya mimi wakinifanzia kisikenda kifurahia, unapita una changer mawazo yako. Juu naona niseme kwa hii point. Juu unaona kuna kwa watu wa mingi banajionaka abo njo wenye banastahili maisha. Okay, po juu maisha haiko njo munastahili. Hmm? Batu wote banastahili. Wewe gisi uko pale unastahili, mweko pembeni yako anastahili na mweko karibu yako anastahili. Jua niseme haya. Ukiona mtu mwanazoea semana mubaya, unasikia iko nasema maneno watu kwa penda kusengenya watu. Usiungane naye. Juu na wewe hautafurahi na wewe mu absence yako. Unasikia? Na wewe watu huko na kusema mubaya. Unasikia? Na ingine kitu nitafuta kuonesha, unaona sasa mtu anakia na maneno iko against you, iko kinyume yako, anapenda aseme maneno mabaya kwako. Unasikia? Wewe usiku unatoa ile maneno mabaya ujitie muroho. Unapasha kwanza jiuliza kwanza, eske hii maneno inanisaidia? Hii maneno inanifanya ni passer action ni kwele meilleure version de moi-même. Kama inisaidie unatupa. Kama hii eske hii après ina hii mwaka hii mwezi hii maneno itanisaidia hakuna, unatupa. Unakuwa mtu wa kusuivre kukufuata vitu vitakusaidia maisha. Ni hapana kusema majina ya watu, hapana kusema maneno yote yenye itakuchukiza ama itachukiza mtu mwingine. Njo niliona nikwambie pale, kwa sababu mwe maisha tu kwa bro, uko na 24 hours. Unasikia? Hii 24 hours ni muda ya kutengeneza, iko 6 24 hours iko 1 1000 minutes. Unasikia? Yenye unapasha utiliser, unasikia, kukua le meilleur version de toi-même, ingia mu next level. Unasikia? Me ukianza utiliser vitu vya mbaya, kupenda kufanziana mabaya, me wesawa ile mabaya utakia kugeuzia kwa kusichukie. Unasikia? Nyuma ni kuanzia na kwambia kila kitu chote kibaya, kenye wao upendake bakufanyizie, usifanyizie mtu mwingine. Unasikia? Ile tiele mwakili yako. Na ingine kitu, maneno te watu wanasema kwako, hmm? Haina na uwezo senye iko ndani yako, kwa sababu wanasemaka, Bangezi wanasemaka as a man thinks. Unasikia? Gisi mtu anawaza na njo gisi maisha yake nakuwa na njo matendo anafanya. Unasikia? Na gisi utakuwa na waza, usikuwe na wazo à propos juu ya maneno ya watu. Waza gisi ya kucopier watu wenye bali ba successful people, gisi ya kubacopier juu ufaulu maisha kama hauna vya kufanya. Unasikia? Batu washa faulu maisha, waza gisi ya kubacopier na uko le meilleur version de toi-même. Unasikia? Ni acha kusema watu maneno mabaya. Njo anakuambiaka hivi kila siku, kama unaona iko hivi, huna iko ni citation ya una j'espère tukiangalia una ukiuliza ku Google ku ChatGPT watakupatia. Unasikia inasema hivi, kila kitu yote yenye napenda bariki yake. Unasikia, ukiona gari ya mzuri, mtu ashimama gari yake ya mzuri, bro, bariki ule mtu no bariki ile gari. Juu kuona ile gari naona kwambia, ah, kumbe na mimi kila kitu kinawezekana, mimi ndaweza kifanya. Unasikia? Kwa utasema ile neno kwenye ule alikifanya, kwa hiyo kila kitu kinawezekana, mimi ndaweza kifanya. Bro, unakuwa na moyo wa shukurani na unatuma insigne ku universe gisi na uko tayari na uko kubarikiwa. Unasikia? Njoo ile pale vile. Me bitu yote vibaya vyote vya upenzi watu wakufanyie, usifanyie mtu mwingine. Ukiona mtu anavala anapendeza nguo ya mzuri, usimcritique, usicriticize ule mtu, hmm? Bénir aye, bless that person. Unasikia? Mubénir, mubariki, useme Mungu asante, eh bwana unavala mzuri, eh bwana unapendeza, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kila mtu uko na mwili ya mzuri, ah, Mungu asante kuona, ah, huyu mdada kwa mwili ya mzuri. Mungu ambariki. Huyu kaka, ah, iko handsome. Huyu kaka kabisa gym kabisa ni kula bien sana. Mungu ambariki. Ile ndio nipenda nikuonyeshe. Nipenda kuonyesha kitu ya kwanza. Acha vitu vya utaki watu wakufanzie na usifanzie vitu vingine. Kitu ya pili, mawazo yako usipatie vitu vyenye havina maana, ma négativité. Hapana, vitu yote kwa fa ku réseaux sociaux ya kusengenya watu, au kusema fulani aligonda, au iko saa aligonjwa, au hivi. Ah ah, hapana vile. Oh, fulani ndio amekuwa makuta mingi kuzidia ule, wewe uko na ngapi? Ndio unapasha jiuliza. Hapa niseme, oh, hapa niseme nani? Hapa niseme Cristiano uko na pesa ngapi? Messi uko na pesa ngapi?
Cristiano ni wa kwanza iko na mabigi ngapi? Ah ah, mimi nasema kwanza mimi ndio nishafaa kwa maisha yangu. Niko na ngapi mu account yangu ya bank? Unasikia? So nakuwa natia ile maneno pale unasema kwa vitu vimoja inabidi nibadilishe, inabidi nisivifanye. Unasikia? Njoo ile. Maana unajua ukianza sema vibaya, jiangalie kwanza kwa kabisa. Eh? Na ile vibaya wakikufanyia hivyo wewe, Ukitukana njoo napenda nikwambie, eh? Kuwa naheshimia mama mwingine. Gisi unapenda baheshimie mama yako, na heshimia mama mwingine. Unasikia? Heshimia mama mwingine. Gisi unapenda baheshimie mama yako. Eh? Heshimia mama wengine. Gisi unapenda baheshimie dadako, heshimia dada mwingine. Gisi unapenda bakuheshimie, na wewe anza heshimia watu wengine. Unasikia? Usitukane mama mwingine. Show wewe usipende watukane wako. Bila viwezekani. Unasikia? Njo univers iko vile, univers nakupatia vitu vinapana. Njo ile hivi. Eh? Positive negativity. Tia ile, keep that in mind. Wewe ndio da determine maisha yako gisi itakuwa kila siku. Mungu akwambie. Ndio maana mimi nilikuwa penda kila siku gisi iko kuwa na apply yote unajifunza. Ndio maisha yako endelee mbele. Kwa sababu kosa ku apply basi itakia vile me vitu vyote vibaya vyote waupendi watu wakufanzie, usifanzie watu wengine. Unasikia? Tia ile mwakili yako. Na kitu ya tatu, bariki kila mtu yote mafaa vitu ya mzuri. Iko na nyumba, unaona nyumba mzuri, hata kama ujue mwenyewe uniona tu munjie. Sasa wewe nyumba ni wa mzuri, Mungu akubariki, Mungu abariki mwalijenga hii nyumba. Niendelee kuwa pala. Mimi najua na mimi siku moja na mimi ndakuwa na nyumba saa ile. Njoo ile, unaona mtu wafaa video ya mzuri, ingia hata mu comment sema bwana, courage bwana, unafaa vya mzuri. Unasikia? Ile tu certificate wao wanasema ah, poa wa ile ni ya mzuri, ile inakusaidia una like kitu unaona unafurahisha vile inakuwa na beni na wewe sasa unafanya vyako na watu wengine wakiwa kubariki. Ndio loi ya dunia ile, positive and negative iko nacheza mungambo yote, iko mwakili, iko physiquement, iko gisi ya kuongea, gisi ya kuvala. Positive inaongea vyote na negative inaongea vyote. Unasikia? Ndio ile nipenda nikumbushe, wewe ni mtu wa maana sana. Hivyo amini Musa Akilimali Gregoire, chikaze like na ucomment kusudi usipate ingine video ziko size. Usijisahau kama kwa kushanje maisha yako wa kwanza ni wewe, na hakuna mtu mwiko bora zaidi yako wewe, kwa sababu wewe uko wa kwanza. Unasikia? Na ndio maana vitu vyote upenzi watu wakufanyizie, usifanyizie mtu mwingine. Gisi unajiona uko na heshima, heshimu watu wengine. Soko naongee gisi upendeke watu wakate maneno na usikuwa kata wengine sasa uko wanaongea, unakuwa mtu wa kusikiliza. Nakupatia tu challenge moja kuanzia leo, kwa nafika mwenyu, tapa dadako, sema dadangu wewe ni wa mzuri na Mungu akubariki. Tapa mamako, sema mimi nakupenda, wewe ni mamangu forever. Tapa kakako, tapa dadako bro. Ile ni challenge mimi nakupatia, na ukiifanya bro, utuna changement itakuwa maisha yako. Tangia mimi siku tu nianze apply hivi niko kwambia, na mimi nika nazo na maisha yangu kunaenda next level. Unasikia? Njoo ile nipenda nikumbushe, wewe ni wa maana sana. Keep that in mind. Wewe ni wa maana sana. Unasikia pale? Vitu vya wapenzi watu wakufanzie, usifanzie watu wengine. Unasikia? Kuwa mtu wa kubariki watu wengine, na akili yako ichunge kuliko kila kitu pa chini ya juu. Usitike negativity ipate nafasi, usitike maneno ya watu yapate nafasi. Unasikia pale? Usitike kabisa, juu ile itakuwa na kuzuia mbia mingi sana. Unasikia? Na Mungu atazidi kutubariki. Tukutane tena mwingine video. Ewa jikaze, like, comment, no share, tupate ingine video size. Mimi ni Musa Akilimali Gregoire. Tukutane tena magrabo. Peace.